Ni michuano ya CECAFA wa Women's chini ya umri wa miaka 18 ambayo inaendelea hapa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, na leo kumechezwa mchezo Zanzibar Queens dhidi ya Uganda, mchezo ambao umetamatika kwa Uganda kupata ushindi. Sivyo bahati, Zanzibar wameangukia pua. Ninaye captain hapa wa timu ya Zanzibar Queens, Hawa Ally, tunazungumza naye mengi sana kile ambacho amekiona uwanjani na tupate tathmini yake kidogo, walau atuambie mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi gani. Inaitwa Diego Hussein, picha nakupa Justin Kasimba, tunapewa nguvu kubwa sana Bopak Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Simba wa Bahari Silent Ocean tuko nao kuhakikisha wanatupa ubobevu mzuri sana kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Karibu sana nazungumze na Hawa. Hawa, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hivi ni sahihi tuanze kwa salamu ya nyumbani ama salamu ya huku bara?
Vovote upendavyo wewe.
Okay. Za huku bara kawaida, mambo shwari mzima.
Poa, shwari, mzima.
Mchezo ulikuwaje hapa?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande fulani. Ndio hiyo.
Ulikuwa mzuri. Sivyo bahati kwa dakika 90 Hawa mmeangusha mchezo. Tumezungumza na mwalimu ametuambia timu yake imepata shida upande wa physics, hamkufanya mazoezi muda mrefu kujiandaa na mchezo huu. Wewe kama mchezaji kwako hilo unalipokeaje?
Hilo kwa upande fulani limetuathiri kwa sababu kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, kipindi cha pili tukapoteza nguvu, wenzetu wakatuadhibu.
Okay. Shida ilikuwa nini mkiwa uwanjani? Wakati ambapo Uganda wanapata mpira, wanafanikiwa kufika golini kwenu, nyie mkipata mpira kuna wepesi wa nyie kuupoteza. Shida ilikuwa ni nini?
Kikubwa kama alichozungumzia mwalimu, wachezaji hawako physical, tunacheza dakika kadhaa nguvu zinapotea, wenzetu wanatuwini, wana physical, wana nguvu, wana speed, wametuadhibu.
Na hata wewe ilikuwa inakusumbua hiyo kwa uwanjani?
Yeah, ilikuwa inanisumbua kiasi fulani.
Okay. Sawa. Goli la kwanza linapatikana, kila muda majukwaa alikuwa anazungumza, mmezuia muda mrefu, kwa lugha ya mtaani tunasema mmeshikilia bomba muda mrefu. Dakika za mapema kipindi cha pili mmeruhusu goli la kwanza, la pili na ambayo amefanikiwa kufungwa. Wakati ambapo goli linaingia, kama nahodha uliwaambia nini wenzako?
Niliwaambia tusivunjike moyo, tucheze, tunaweza tukarudisha. Sema kiupande fulani wachezaji wengine wakavunjika moyo, tukaongezwa la pili na la tatu kwa penalty. Sasa tunamshukuru Mungu, tutajipanga game ijayo.
Kuna muda nilikuwa nafanya hivi. Yaani kama umekata tamaa.
Ilikuwa shakata tamaa kwa sababu ndio ilikuwa ndo basi tena na muda wenyewe ulikuwa ushaenda.
Hata kukaba inakuwa ngumu.
Hata kukaba inakuwa ngumu kwa sababu wachezaji tulikuwa tushapoteana kiupande fulani, wachezaji wengine washachoka hivyo.
Unaiona mali pale ufiki. Sawa. Umecheza na Uganda, umeona nguvu yao kubwa hasa iko wapi?
Nguvu yao kubwa ipo katikati kwa midfield zao na winga zao, yule namba 10 na namba 20, wazuri wachezaji, wanaojua sana.
Wanaujua. Kuna uzo.
Tofauti na sisi. Wale wazoefu, sisi ndo kwanza tunaanza kupiga hatua Zanzibar.
Sawa. Mchezo unaofuata mnacheza dhidi ya Tanzania. Mchezo wao wa kwanza wamepata ushindi hapa hapa dimba la Azam Complex. Umeona ratiba ulivyoona ni mchezo huo umewaza nini nahodha?
Mchezo mgumu kwa sababu tunacheza wenyewe kwa wenyewe na tunajuana. Kwa upande fulani huwa Tanzania aje kushuhudia mpira mzuri na sisi tutajipanga, hatutaki kupoteza game ijayo.
Mtawafunga?
Tutawafunga kwa uwezo wa Mungu.
Okay. Au hichi kilichotokea hapa kinawapa hasira zaidi?
Kimetupa hasira, tutaenda kubinyana nao ndugu zetu.
Kuminyana nao.
Yeah, tutafunga kwa uwezo wa Mungu.
Nimependa hiyo. Nimependa hiyo Hawa. Sawa, ni mchezo ambao unachukua hisia kubwa sana. Tanzania na Zanzibar, sisi ni ndugu, ni taifa moja kiujumla, tupo karibu sana. Inakuwa ngumu kiasi gani kufikiria huo mchezo?
Mchezo mgumu kwa sababu ushasema wenyewe kwa wenyewe, ndugu kama dada na mdogo wake. Hivyo mchezo utakuwa ni mgumu. Wao wanataka na sisi tunataka. Wao game wa kwanza ameshinda na leo tunaangalia akishinda, sisi game yenyewe tunataka kuwin tupate pointi 3, tusogee mbele kidogo.
Okay. Muondoke, mtakuwa mnawaangalia bali.
Tunaangalia mechi, tupo.
Mnaangalia sasa madhaifu yao yako wapi?
Mazefo kuna baadhi ya wachezaji wengine tunawajua kwa sababu tushacheza nao.
Okay, mnafahamiana.
Tunafahamiana sana.
Okay. Hivi kumfahamu mchezaji ni ukiwa unamfahamu mchezaji ni rahisi kucheza dhidi yake?
Inakuwa ni rahisi kucheza dhidi yako kwa sababu ushamjua. Huyu unamjua anacheza hivi, itabidi na mimi nicheze na hivi, unamuini, mambo yanaenda.
Okay. Inakuwa rahisi kuliko unaingia uwanjani umjui kabisa.
Inakuwa rahisi.
Sawa. Tuzungumze kidogo kuhusu nje ya mpira Hawa. Zanzibar kuna maisha tofauti na huku bara. Hilo liko wazi. Mkirudi Zanzibar huwa mnafanya nini nje ya mpira wa miguu? Kuna mazoezi mnafanya labda kama timu ama mnaruhusiwa kila mtu anakwenda kwenye shughuli zake?
Tukirudi Zanzibar kila mtu anaenda na timu yake, wanafanya mazoezi kujiandaa na ligi. Kama sisi timu yetu kesho kutwa tarehe 7 tunaenda Uganda kucheza Champions League. Nikirudi najumuika na wenzangu kwenda Uganda.
Okay. Basi majukwaa atakuwa yote haya maongo.
Kwa nini?
Walikuwa wanasema wakirudi nyumbani, wakirudi Zanzibar wanakwenda nyumbani hao wanakaa kupika.
Hamna, kila mtu anaenda na timu yake, wanajiandaa na msimu ujao.
Kwa hiyo haipo.
Haipo hiyo.
Ukirudi nyumbani kukipiga.
Kukipiga.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Haya hapa.
Asante.
Una baya.
Asante.
Asante sana. Huyo ni Hawa Ally, nahodha wa Zanzibar Queens. Tumezungumza hapa tangu tumeanza mpaka tunamaliza. Kubwa ni kupata maoni yake kwenye kile ambacho amekiona kwa dakika 90. Sivyo bahati wameangusha mchezo dhidi ya Uganda. Sina la ziada, nikushukuru sana wewe unanitazama sasa mpaka pale ambapo nimekwisha kutamatisha. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.